Kila saa unabadilisha cabinet before aendelee na kazi yake, umeruka kwa huyu. Unabadilisha ule before afanye kazi yake, hata ijue faili iko namna gani, pesa ni ngapi iko kwa account, ministry ni gani ana run, umebadilisha. Advisors wako sijui wanakuambia nini kila siku. Juzi miradi yote umefungua, tulikuwa naye Nairobi. Umefungua miradi Kawangware ya bilioni 2. Eastleigh umefungua 800,000. Kule kwetu Ruaraka ulituahidi milioni 650. Then watoto wetu ulituambia watakuwa napikiwa chapati kila siku milioni 1. Nimeuliza mtoto wangu juzi wamekula chapati ngapi from Monday to Friday. Nikakuta anabeba ndizi ya shilingi 10 na akaniambia hakuna chapati tumekula. Leo nilikuwa kwa shule kuuliza kama wamepikiwa tena, wakaniambia unga haijakuja, ile mashini iko kule ni ya kukoroga. Nikaambiwa inakoroga chapati ama inakoroga simiti. Nikaambiwa ni ile simiti ilikuwa huko imeletwa, wanaongeza darasa moja yenye watoto ni wengi wanasomea. Nikauliza hii mashini ni gani? Nikaambiwa mashini haijakuja, lakini next week tunatengeneza record vile atakuja kufungua, watoto watakuwa na kunywa soda milioni 2. Na kwa sababu ya hiyo, Bwana Ruto, tuambie ukweli, hawa watu wacha propaganda. Tunasikia unaenda huko Central, wachana na hizi vitu. Ile miradi uliahidi ndio njia ifunguke, na hapo ndio njia itafunguka. Enda ufungue barabara zile za Mau Mau, enda utengeneze ile hospitali haina dawa, kuanzia Central kwenda Rift Valley kwenda West Pokot, kila mahali. Wakenya wanakugoja na wanakugoja kwa hamu. Ndio unaona vijana siku hizi mpaka huyo tunasikia Duta, si ati Duta anapenda kwenda pale, hiyo ni diru ya cartel, na ulikuta makatelo kwa nchi. Hawa makatelo ndio wanatumia watoto. Kama saa hii tuko na wazungu wako wangapi? Hata Vietnam wanalala hapa, wengine 44 wanalala na wasichana wadogo, hakuna mahali wanapelekwa. Wanachinja watoto wetu kila siku hapa, wanawekwa ndege, wanasalimiwa, basi ndio wanaongea, wanarudi. Bwana Duta akienda kule kuuza hiyo kasoda kidogo, unakuja kuleta shida. Hiyo soda wacha Duta arudishwe naye hapa, irudishiwe mwenyewe, kwa sababu anajua mwenyewe. Si ati ajui mwenyewe, anajua mwenyewe. Na nyinyi serikali mnajua mwenye hiyo soda. Kwa hivyo ile mambo inaendelea nchi, wacheni kupumbaza wananchi. Watoto wamesoma, Gen Z wamesoma, generation iko, watu wanaelewa maneno. Ndio unaona saa hii hakuna kitu unaweza danganya mtu. Hata saa hii hapa mimi siwezi ongea uongo, naongea kitu yenye inafaa na kesho itaonekana ni kweli. Makanisa, nikiongea maneno ya kanisa, nyinyi wenyewe mlipiga magoti zaidi ya elfu sijui inaweza hasibi hata haiwezi inapita hiyo Bible tunasoma kila saa, mkiombea hao watu ati wameletwa na Mungu. Saa hii wamegeuka namna gani? Because wanachota wananchi, wanaletewa pesa, pesa inawatesa. Vile mnateseka ndio sasa Mungu ameamua kuanikwa, na mtaanikwa mpaka kama blanketi. Mimi nikimalizia nasema hivi, hii nchi hakuna kudanganya tena. Ongeeni kweli. Bwana Raila Odinga, wewe unajua shida zenye ziko kwa wananchi. Shida ziko huko, ulisaini mikataba, uko na watu milioni 7, milioni 6. Nilikupigia kura yangu ya kwanza na nilipotea. Nilikuwa na kugoja unielekeze upande mwingine ambaye ni ya winning team, Kenya watasaidika. Lakini sasa unanirudisha kwa mwenye mimi mwenyewe sikuwa nampigia kura. Then nilikuwa nimeambiwa maneno yako ya kwamba huyu atawafikisha hapa. Ni kweli tumeona ama hatujaona? Mumeona ama mjaona? Sasa ngojeeni hiyo ingine, na kama hamutaona mtaona maendeleo ama matatizo. Na kama ni maendeleo 2027 muangalie, na kama ni matatizo nyamazeni hiyo, na mkinyamaza mtaumia na watoto wenyu na ukoo wenyu na kila kitu. Mungu atusaidie tupate viongozi wema wenye wanajali nchi, wenye wanaheshimu Mungu, wanajali nchi yao, wenye waibi pesa ovyo ovyo, wenye wanaogopa katiba ya Kenya na wenye wako na maadili ya wanadamu. Tutakaa vizuri. Bwana Spika, Tutakaa vizuri na tunaendelea. Hii kikao, Bwana Spika, umeendelesha vizuri bila kupatia kila mtu nafasi aongee nafasi yake.